Sisemi kitu. Kuna jamaa anazungumza kuhusu zawadi ya mtoto. Yeye ataka apewe badala ya kutupa jina, anasema zawadi ya mtoto. Lakini karibu sana bingwa. Na tuanze moja kwa moja kabla kwenda kwa zawadi. Mnaona maoni mengi watu wametuma kuhusu zawadi inapelekewa mtoto kumshika kwa mara ya kwanza. Maneno haya mawili, tuhuma, shutumu.
Ndio, tuhuma na shutuma.
Naam.
No, tuhuma, tuanze na tuhuma, alafu nitamwachia bwana anayependa kushutumu.
Mshutumiwa.
Tuhuma ni dhana au dukuduku ambalo unalokuwa nalo kuhusu swala fulani. Suspicion. Wewe huna hakika na kitu, lakini unaanza tayari kufanya mikorogo. Kwa hivyo unaweza kumtuhumu mtu bila kosa, kwa sababu umedhania tu, unakuwa na dukuduku fulani hivi kwamba ima anaweza kuwa kuna hela zilipotea potea, lakini huna hakika kama nani kazichukua. Sasa ninakushuku, ile watu wanasema mimi nakushuku wewe bwana, ndio kama umechukua kitu cha kwangu. Kwa hivyo hiyo
Ndio pale akipelekwa mbele za mahakama anakuwa kwamba ni mtuhumiwa, maanake ushahidi haujajitokeza kwake, lakini kuna madai ambayo yanamwandama.
anasema haswa haiwa
Sasa pale kwa shutuma ni tunaongeza uzito. Nitatoa mifano miwili. Kwanza kabisa katika ulingo wa siasa. Unapata wakati uchaguzi unakaribia, jamaa amesimama kule ametoa matamshi makali yakasababisha pakatokea vurugu. Wa kushtumiwa ni nani? Kwa sababu kwa Kiingereza wanasema who is to blame. Kwa maana kama wewe ulikwenda ukawaambia hawa kina fulani hatuwataki hapa kwa sababu wao ndio wanatuharibia mambo yetu, wale jamaa wakachukua maneno yako kwenda pale piga watu.
accusation kotini.
Wasingefanya walilolifanya kama sikusikiza kauli zao.
Wanasema watakwenda wanasema umetu accuse.
Yes. Kauli yako ndio iliyosababisha wale kufanya vile. Kumbuka, na wakati mwingine huwa tunafanya makosa kama wanahabari. Unasikia wameshtumu vikali matamshi yake. Hawashtumu matamshi. Yeye anashtumiwa kwa hayo matamshi. Huwezi kushtumu matamshi. Na
Lakini unaweza kushtumu kitendo kufuatia matamshi yaliyochangia kitendo kuweza kufanyika
Ndio. Mpaka lisemwe ndio linaweza kuwa shutuma. Lisiposemwa sio shutuma.
Na lazima libebwe na mtu. Kwa mfano, kuna ripoti moja mliifanya ya baba yuko gerezani, mtoto wake alikuwa amemsingizia kwamba alimbaka.
Inabaki
Alafu ikaja ikajulikana kwamba sio. Wakati alipokuwa pale mahakamani alituhumiwa, akashtumiwa kwa makosa na wakawaja
zote.
na akahukumiwa.
wakasema ushahidi umetoka na akahukumiwa.
Manake wali blame, wakamuaccuse na wakamsuspect.
Basi na baada ya nyinyi kufanya ripoti hiyo tukaja kujua kwamba si ukweli. Sasa yule jamaa amehujumika.
Twende kwa hii kauli tu.
Yeye ambao ndio ya mwisho sasa.
Umetumia neno lingine la tuweze kupata hii kauli tuweze kutumia, maana kuna bingwa anatumia neno fulani na kuweza kuliangalia kama linaoana na maneno hayo mawili.
Hiyo ni halali, hiyo ni halali kweli. Sisi tunaumia wachezaji, si mashabiki ndio tunaumia, lakini si wachezaji.
Lakini sababu ya nyie
Ni hujuma, ni hujuma, ni hujuma. Sitaki, sitaki. Naomba niache, ni hujuma.
labda kwa nini?
Sisi tumejitolea kwa udi na uvumba. Na alafu nyinyi mnatufanya kwa sababu mmelegea, yani mmeacha nafasi yule mtu kwa sababu amewabeba sana kiushabiki.
Shabiki kindakindaki huyu.
Na nitaeleza kidogo masuala ya hujuma. Hujuma mara nyingi ni kutumia nafasi yako, ima nguvu, hela, kuwakandamiza watu. Kwa mfano, ukimbaka mtu unamhujumu. Ukiwa ni mtu mzima ukambaka mtoto, kile kitendo ni hujuma.
Lakini kuna swala la kuweza kulizungumzia.
Lakini hiyo ni sehemu moja.
Kuna swala la kuweza kulizungumzia.
Sehemu moja.
Mfano mimi nataka na mpango wa kutekeleza jambo fulani.
Ndio.
Alafu kuna bwana akaja, umeelewa? Akaja kutumia watu kuhakikisha kwamba ule mpango ulionao haukamiliki.
Haiwa. Mataufa. Safi. Sasa hapo ndio inaitwa hila. Ndio inaitwa njama.
Hiyo hila.
Sasa hiyo hila na njama ndio hujuma.
Hujuma
Ukimfanyia mtu kama ana mpango wake, alafu ukatuma mtu mwingine kwenda kuvuruga mpango ule uli usifanikiwe, basi atakuwa amekuhujumu.
Pia unakumbuka kulikuwa na kisa cha Wakenya wanakwenda Saudia.
na kusoma.
Ukifika kule wanachukua vyeti vyako, inabidi ukafanya kazi bila malipo. Wengi watasema ndio unanikandamiza kwa sababu unatumia fursa yako ile ambayo mimi sikuwezi. Lakini pia kumbuka, kwa sababu labda katika taifa lile sina fursa na unanitesa zaidi, hiyo pia ni hujuma.
Ashakum Simatusi, kauli ya kwamba wanahabari Wapenda mabinti sana ni hujuma ile.
Wanatuhujumu.
Lakini wanashutumiwa. Wanashutumiwa.
Lakini pia
ni shutuma kwa sababu kuna baadhi yao labda wamepatikana.
Lakini Ukumbuke shutuma au mtu akikushutumu inabeba vitu viwili. Mimi kuja kukulalamikia lalama za kila mara ni shutuma, ndio blame.
Yes.
Na nikiwa natoa pia lawama kila wakati na ku blame pia. Lakini sasa nikikuaccuse ni wewe bingwa. Hakuna mtu mwingine
na uhakika. Lakini ukichukua maneno yale ambayo unayaamini ambayo sio ukayapeleka kwa mtu mwingine ili kuniharibia jina, unanihujumu.
Haswa Haiwa.
kabisa. Kabisa.
Seme kitu. Na pia wao wanahabari, kuna wengi tu wameweza kupata watoto, wake zao wameweza kujifungua kwao, kama waweza kuweza kumtembelea. Tumeweza kuulizwa barabarani kule kwamba kuna ile zawadi ambayo kabla uweze, kuna wengine sio lazima, lakini kuna wengine kabla mkabidhi anasema subiri kwanza.
Subiri.
Tuwe zawadi kwanza alafu ndio aweze kumshika kwa mara ya kwanza. Na pia kuna wale walaji wa ndizi kule Kisii, tuliamini kwamba hili swali litakuwa linawasaidia sana, lakini tuangalie ilivyokuwa barabarani.
Shushu ni nini Kiswahili sanifu?
Shushu.
Sijui.
Shushu ni bibi.
Shushu. Ni ngumu.
Mama mamangu.
Kujishuku kitu kaa hiyo tuseme.
Shushu zile matiti za ng'ombe.
Ngumu kidogo.
Kushushu ni kuenda haja ndogo.
Lilo utaniaibisha.
Zawadi unayopelekea mtoto ukienda kumshika kwa mara ya kwanza katika lugha ya Kiswahili inaitwaje hiyo zawadi?
Hiyo mimi sina habari. Zawadi ya kutingisha mtoto sijui tunaweza ita.
Mane mane ile.
Chai.
Baby showering.
Labda nitohoe. Diapers.
Kidogo.
Semi kitu.
Kumbe ni balaa
Umeshushu.
Njoo ubadilishe mtoto ameshushu.
Tuanze neno shushu.
Mimi nadhani wengi watasema ni ganda. Na mara nyingi mwalimu atakataa. Ganda la ndizi ni shushu. Na mara nyingi unaambiwa usilitupe ovyo ovyo kwa sababu anaweza akakanyaga.
Ameteleza, amekanyaga shushu.
Amekanyaga shushu.
Lakini pia linaweza kuwa ganda la chungwa na ganda la paipai. Ukimenya paipai lile ganda lake kwa sababu ya hali yake ile ya mtelezo, basi baadhi baadhi ya matunda ambayo yanaoteleza ndio inaitwa shushu.
kwa shushu inatumika wakati Okay. Tuende kwa zawadi ambayo mara ya kwanza utakuweza kushika mtoto ima rafiki yako, ndugu yako ama hata wako.
Kwa sababu ya uhasidi na baraka za watoto, mara kwa mara akija mgeni kwako nyumbani una kitoto kidogo, kwanza mgeni anayekuja mwenye busara na anayeelewa labda, ni muhimu sana amtolee mtoto fola. Ile zawadi anayopewa mtoto ya kwanza ili umshike. Maanake kuna watu ambao wana imani kwamba ukimshika mtoto unampa baraka nini vitu kama hivyo. Kwa hivyo ile zawadi unayompatia ima iwe ya hela, ya nguo, chochote kile inaitwa fola.
Naam, kuna mtu amepata mtoto anaitwa Boy Juma, nafikiri nitabidi nimpeleke fola, niliahidi, kwa hiyo nitaweza kupeleka.
Utampeleka.
Na dua inaweza kuwa
Muhimu sana hiyo, ndio kizingiti kikubwa kabisa. Maana yake kama hutamtomea mtoto dua basi.
Lakini zawadi ile lazima ikabidhiwe
mtoto.
Kabisa.
Ikabidhiwe mtoto.
Ndiyo.
Na mtuweza kuangalia baadhi ya maneno kama mawili matatu kabla ya kuweza kwenda mapumziko mafupi, labda pengine kwa dakika moja tu. Hizi singenge kubwa tutazungumzaje kwa?
Inategemea, kuna kubwa zile kabisa za kufungia nyumba na milango mikubwa inaitwa silisili.
Silisili.
Nyororo kubwa.
Nyororo kubwa kama ile ya kama Okia Mtata.
sio hizi za kina Jamila Mohamed. Unajua kina Jamila Mohamed na ile nyiri nyiri. Wanakata nyama
Ile sio silisili bwana.
Labda waliiba ile neno, maana wanategeza kama inakuwa kama singenge. Lakini kufikia hapo mimi nasema wallahi tungeweza kuendelea na, lakini muda uturuhusu. Shukran sana Al-Ustadh Nur Zuberi Bakari, shukran sana Nyama Mbadala Munene Nyaga. Nafikiri ni fursa uweze kuwa unatumia maneno haya kesho na kesho kutwa ili kuweza kuimarisha lugha yako ama lugha teule ya Kiswahili. Kuwa na usiku mwema, ni Kamali Pema.